Aliye mbele yangu leo ni mwamba kabisa, mwite Mikoi Ali Kisugu. Huyu sasa hivi bwana shemeji nyumbani, kongole sana na hongera kwake namna ambavyo anampiga mashati yalonyoka kwa pasi. Sasa hivi Mikoi Kisugu sio wa t-shirt tu, anachomekea mkanda nje kama unavyoona, bawaba ya kuwekea miwani kama unavyoona, chini kapiga mokas. Sisi watu wa zamani tunasema hii ni mokas, sio foengo kama vijana wanavyosema. Alafu mawani, alafu upara unang'aa hivi na Simba inang'aa pia. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ambaye mimi nimefunga safari kutoka Kinyerezi mpaka hapa uje unielekeze baadhi ya mambo. Mimi binafsi nimeiona taarifa ya klabu ya Simba kumtangaza Elia Mpanzu 5 usiku kwa mkajana. Nchi yote ikawa nyekundu, nchi yote ikawa Mpanzu, nchi yote ikawa nyeupe. Leo nimeamka najiuliza swali moja. Dirisha kubwa limefungwa, dirisha dogo la funguliwa mwezi wa 12. Simba imemtangaza Elia Mpanzu kwenye usajili wake. Anakuwa mchezaji wa 13 wa kigeni. Kanuni zinaikataza Simba kwenye ligi kuu kucheza wachezaji 13. Kanuni zinasemaje? Nataka unielekeze namna ambavyo Watanzania wengine wanajiuliza Elia Mpanzu atacheza kwa namna gani kwenye kikosi cha Simba kwenye picha ya jumla. Nataka nifahamu na mtazamaji wangu afahamu. Mimi ni Isike Fred El Capitano. Karibu Kisugu.
Ya, Isike, kwanza mimi nikushukuru sana. Na moja kwa sababu ya kukushukuru, umekuwa mtu wa kuuliza maswali ambayo Watanzania wanakwenda kufahamu. Watanzania wanakwenda kujua. Unajua swala la Mpanzu limekaa katika mtego sana kwa watu ambao hawataki kupitia kanuni na taratibu za mchezo wa mpira wa miguu. Hii ndio imekuwa shida. Lakini Isike, niseme tu jambo la Elie Mpanzu ni jambo la kikanuni.
Sogea hapa.
Simba walipokwenda kumsajili Elie Mpanzu, mimi naamini, kwa sababu naamini siku zote na viongozi makini na viongozi ambao wanajua kanuni, Elie Mpanzu atacheza Simba.
Unaamini una viongozi makini na Elia Mpanzu atacheza Simba kwa kanuni ipi, kwa utaratibu upi unaoruhusu hicho?
Atacheza Simba. Elia Mpanzu kucheza Simba hatacheza kwa miguvu, atacheza kwa kanuni. Ukienda kusoma kanuni za TFF ibara ya 66
Sawa.
kifungu kidogo cha pili kinampa mamlaka Mpanzu kuitumikia Simba Sports.
Okay.
Ibara ya 66 kifungu kidogo cha pili kinakwenda kumpa mamlaka Elie Mpanzu kwenda kuchezea au kuitumikia Simba Sports. Sajili hizi ziko za namna tatu, watu hawajui. Hii picha ya Simba wanaoenda nao kwenye ligi ya NBC, kuna watu tayari ishatengenezwa hofu.
Wanaogopa.
Wako vizuruda, wako akina sema nile waliweka hadi kwamba Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Tayari tuna mechi 4 mkononi. Tunakwenda kumaliza mechi ya 5 dhidi ya wanakimanumanu Coastal Union ya Tanga.
Coastal Union Mangush 11 12 Tanga hiyo.
Kwa hiyo Isike, waambie watazamaji wako Mwamba Kisugu amesema kanuni ya 66 wakasome kifungu kidogo cha pili, wasiwe na mashaka, watamuona winga Mpanzu, winga Kibu Dennis.
Kanuni anayesema hapa, anayesema Comrade Ali Mikoi Kisugu.
Kwani umeigugo malai?
Bwana nimepata kudukwa dukwa, nimeona usije ukaniuza bwana. Na Watanzania wanaangalia vitu vingi, sio kama na Isike mbona unatuuza. Bwana mtazamaji, Mikoi Kisugu hasemi urongo, hasemi uongo. Kanuni ya 66 aliyosema vipindi vya usajili. Nambari 1 kwenye kanuni ya 66 inasema wachezaji wanaweza kusajiliwa katika moja ya vipindi vya usajili vya msimu vilivyopangwa na TFF. Nukta. Kipindi cha kwanza cha usajili kitakuwa wakati wa kuanza msimu, dirisha kubwa umeniambia hapa. Lakini kunaweza kuwa na kipindi cha pili siku chache baada ya ligi kuanza, na kipindi cha tatu kitakuwa kati kati ya msimu. TFF itatangaza kuwa mwongozo mzima. Bwana, kanuni hichi ni kifungu cha kwanza ulichoniambia pale kama kumbe unizombi.
Unajua Waswahili wanasema msemo wetu mmoja tunapenda sana kutumia Wazarema na Ndengereko. Ukipenda boga basi lazima upende na mti wake.
Hivyo.
Huwezi ukapenda mpira alafu ukaziacha kanuni za mpira kuto kuzitambua. Kwa hiyo swala la Elie Mpanzu limebaki mikononi mwa shirikisho.
Okay.
Sisi kama Simba, management ya Simba imekwenda kutimiliza matakwa ya kikanuni ya mpira.
Na ndio maana mkamtangaza.
Na ndio maana nikasema kanuni ya 66 kifungu kidogo cha pili, sio cha kwanza. Kuna kifungu cha kwanza na kuna kifungu cha pili. Sheikh, kwenye uchochoro wa kifungu cha pili sisi ndio tume
Mbona uchochoro? Mwana kautaka. Bwana, kifungu cha pili anachokizungumza Mikoi hapa leo asije kaniacha njiani, maana mambo ya kanuni inasema hivi, na nukuu kifungu hichi. Inasema mchezaji wa kulipwa ambaye mkataba wake umekwisha kabla ya kipindi cha usajili anaweza kusajiliwa nje ya kipindi cha usajili. Na ndicho mchofanya Simba, mmemsajili Mpanzu nje ya dirisha kubwa, si ndio?
Ukiacha hiyo kanuni, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Niambie Sheikh.
Mpira unaongozwa na shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA. FIFA wana sheria 17 tu.
Bas, hawataki tabu.
Yaani dunia nzima wana sheria 17. Sasa ukizisoma zile sheria 17 ambazo wao wamezipeleka kwenye mataifa yote duniani, maana yake utakiwa kuongeza sheria 18. Lakini ukirudi kwenye katiba sasa, ukiacha sheria 17, ukirudi kwenye katiba yao, wao wanatoa mamlaka mashirikisho ya soka haya duniani kutengeneza nini? Kanuni. Lakini wanakulimiti kanuni zako zisiwe kali kwenda kuzivuka kanuni zao. Si nimeeleweka au nirudie? Kwa hiyo ukisoma vizuri kanuni ya FIFA inamtaka mchezaji ambaye yuko free agent. Maana yake mchezaji huyu hana nini? Hana kazi. Maana yake hana timu ya kuichezea mpira kipindi chote. Kwa hiyo una mamlaka wewe kumsajili kwa sababu huyu asiendelee kuteseka na maisha wakati mpira ndio kazi yake.
Kisugu, unanikumbusha tukio la Emmanuel Okwi. Sijui niko sawa au ni Msuva. Ni Okwi alitoka kwenye mgogoro na timu yake kule kipindi Simba imemuuza kule.
Yeah.
Bila shaka alirudi kwao akacheza mpira.
Akarudi mpira Uganda akacheza mpira
Wakati ana kesi ya madai na wale wa Arabu, ilikuwa ni Algeria sijui wapi I think.
Waarabu.
Lakini kumbe Okwi alicheza, alikwenda Uganda akacheza.
Akacheza.
Kwa ndo kama hivi kwamba ukiwa mchezaji huru FIFA
Huwezi FIFA wanachoamini FIFA, mpira huu kazi ya mchezaji. Maana yake mchezaji akikaa bila kucheza mpira maisha yake yanakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo FIFA walichoangalia kuutengeneza uhuru namna ambavyo mchezaji muda wote atakuwa anaitumikia nini, anafanya kazi yake ili kuendesha maisha yake. Na ndio maana hata FIFA kanuni ipo wanazitumia kuona namna ambavyo mchezaji unaweza kumsajili akiwa, nielewe vizuri, akiwa free agent.
mchezaji huru.
Huwezi ukamsajili mchezaji kipindi ambacho sasa sheria ana mkataba. Elie Mpanzu mkataba hana.
Sasa hapa naelewa kwamba kumbe FIFA, CAF, TFF hapa kumeongeka lugha moja kwamba Elia Mpanzu baada ya mkataba wake na AS Vita akaenda zake Ubelgiji kutafuta maisha ng'ambo ya bara la Afrika. Kule haijakuwa ndio. Ameona arudi barani Afrika nyumbani, na moja kwa moja Simba akatumia upenyo kwamba huyu hana mkataba na AS Vita lakini hana mkataba huko Ubelgiji alipoenda. Kwa hiyo kwa maana nyingine Elia Mpanzu ni mchezaji wa klabu ya Simba kikanuni, dunia nzima inatakiwa kujua hivi. Sasa nini kinachowasibu Yanga mpaka wanaumia na hili?
Uelewa, uelewa shekhe, uelewa.
Kwa Yanga utakoniambia kina Ally Kamwe hawana uelewa? Utakoniambia hiyo namna hiyo?
Shekhe,
Au watu wa Yanga hawana uelewa? Mwalimu hana uelewa?
kuongea mpira na kwenda kusoma kanuni ni vitu viwili tofauti. Mpira ni mchezo wa wazi ambao ukifungua TV unafanyaje? Unaiona. Imo ndani ya kitabu imewekwa. Kufungua mpaka kwenda kuchukua kabatini kusoma kitabu. Unajua, ngoja nikupe test moja.
Nipe test moja.
Watanzania waliokuwa wengi, ukitaka hela yako ikae muda mrefu usiipate, chukua kitabu kile, katikati ya kitabu funua, weka 20,000, miaka miwili unaweza kuikuta. Kwa sababu Watanzania wengi wavivu kusoma.
Kwa hiyo nitakoniambia na Watanzania wale pia wavivu kusoma.
Wale akina hawa wavivu kusoma.
Lakini sasa Mikoi, hii kanuni inanipa shida mbele kidogo. Inasema hivi. Hapa hii 66 vipindi vya usajili ambayo inasema kwamba mchezaji anaweza kusajiliwa akiwa huru hana mkataba. Inasema kwamba TFF itahitaji kujiridhisha.
Very nice. Kujiridhisha kwa namna gani? TFF wanafanya kazi kwa mahusiano na vyama.
Okay.
Kazi ya TFF ni moja, ni kujiridhisha Mpanzu kule alikotoka hana contract. Watajilizishaje? Maana yake kutakuwa na mahusiano kati ya shirikisho la soka la Tanzania na shirikisho la soka Kongo.
Hapa ndo kwenye
Wao watakachofanya shirikisho la soka Kongo, wao pia watakwenda kujiridhisha kwenye klabu Elias Mpanzu alifanyaje alikotoka. Klabu itatoa taarifa kwa shirikisho la soka la Kongo kwamba ni kweli mchezaji ni free agent, hana mkataba na klabu yetu.
Okay.
Leo niko shule, mtazamaji, leo niko shule napata kidogo ufafanuzi jadidi kuhusiana na hii kanuni. Kumbe hapa maana yake kumbe ilikuwa ni TFF haitamkubalia tu Simba. Itabia Simba mmeleta taarifa zenu, sasa ngoja tupige simu. Watatuma email kule Kongo.
Yaani mfumo wa kumruhusu mchezaji wa kujiridhisha kama ule mfumo wa matching system ule.
Okay, ITC.
ITC.
Hapa ni mwendo wa teknolojia tu. Maroboti tu hapa.
Mnakaa mnazungumza.
Email tu hapa. Wanabadilishana maneno tu.
She.
Documents zinatembea angani.
Kumkwepa Mpanzu tarehe 19 ni sawa sawa na kukwepa kifo, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yanga wasikie hili.
Mashabiki wa Simba niwaambie tuunge mkono, tuna viongozi makini, tuna viongozi madhubuti. Tuna viongozi makini na tuna viongozi madhubuti.
Nyinyi Simba.
Yeah. Hawabatishi. Sasa leo kama mimi ndio mwanachama, mimi mshabiki, na kwenda kutafsiri kanuni
kwa uwezo wa juu namna hii.
Vipi Salum Abdallah Tayageni?
Alo we.
Vipi Clatous Magori?
Alo we.
Vipi Makonde alochangamka?
Alo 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 we. Alo we.
Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba kupitia ninyi waandishi wa habari wasiwe na hofu. Eric Mpanzu ni mchezaji wa Simba na ataitumikia Simba.
Na ataitumikia Na ataitumikia Kwa wenye malalamiko waende FIFA, waende kasi.
Simba. Simba.